Sakata la msanii Anjella kuondoka Konde Gang limeendelea kupata nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na mijadala tofauti tofauti. Wako ambao walikuwa wakidai ya kuwa Anjella ameondoka Konde Gang, lakini ambacho kimemfanya wasitangaze ni madai ambayo wamekuwa wakimdai, kitu ambacho yeye hana uwezo wa kukilipa. Wengi wamekuwa wakijadili mitandaoni ya kuwa Harmonize alikuwa akimtaka Anjella aweze kulipa fedha huku akiwa ameshikilia akaunti zake ambazo zinaweka muziki wake, yani zina upload kazi zake za muziki kwa malengo ya kwamba mpaka mlipe kiasi ambacho amekitumia kwake ndio aweze kumruhusu ili kuondoka. Hiyo ni miongoni mwa mijadala mbalimbali. Sasa badala ya kuwa ni mjadala mkubwa sana kwa wiki nzima ambapo kila mtu amekuwa akiandika kwake, Harmonize ameibuka na kujitokeza kuweza kuzungumzia swala hilo kwa mara ya kwanza kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story. Harmonize akasema, "I'm here watching some people talking dash about me and my sister Anjella. I don't really care. Lol, it's funny that when I supported her, respect her as my sister. Sio kumshikashika tu, just like other watu ambao wanakuwa wenye visenti vya kula mniseme. Hakuna aliyefungua mdomo. Leo chao wote fyoko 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 fyoko." Akaendelea Harmonize akasema, "Nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Sikujiangalia nina kiasi gani, niliamini kwa kuwa watu wapo wananisapoti bila kuwalipa senti 5, basi watasapoti kipaji cha Anjella. Nilichoangalia ni ndoto, hasa mtoto wa kike. Nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, najua kuna wenye uwezo mkubwa kunizidi, ukizingatia nimeanza juzi. Kama kuna anayeweza kumwendelezea kipaji chake ni faraja kwangu, asisite kujitokeza. Puuzia siasa za kusema sijui na mdai mahela, never asked her even 1 cent." Yani akimaanisha kwamba sijawahi kumuomba hata shilingi moja. Huyu ni Harmonize ambaye ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa mara ya kwanza kuhusiana na sakata la Anjella. Lakini bado wale wengine ambao wanamfahamu Harmonize ama waliwahi kuwa karibu na Harmonize wakaendelea kuacha maswali mitandaoni baada ya zile posti zao nyingine kuhusiana na hilo. Huyu hapa ni Mwijaku tena ambaye pia alionekanika mara ya kwanza akiongea kuhusiana na issue ya Anjella, ambapo this time akaposti chati za yeye na Anjella ambapo zinamuonyesha alikuwa anamuuliza Anjella akasema nakutafuta mno tuonane lini uko na muda. Anjella akamjibu sawa kaka, nahangaikia issue ya BASATA ila nikitoka mapema tutawasiliana kaka. Mwijaku akamwambia muhimu mno, muhimu sana. Huyu akamwambia sawa kaka. Mwijaku akaziposti hizo chati akasema hizi ni chati za Anjella, yuko anapambania BASATA, au niweke chati ulichomfanyia juzi, tunajua unayomfanyia. Umeona eh? Huyo ni Mwijaku akiendelea kukazia ama kuliongelea sakata la Harmonize na Anjella, ikiwa tayari Harmonize amejitokeza na kukanusha. Itafikia wapi? Itakuwaje? Tufuatilie sisi, kazi yetu ni kukuhabarisha, kukupa zile ambazo zinatufikia kwa wakati na kuzileta hapa hapa kwa wakati. Hii hapa ni Ayo TV Entertainment.